Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuzua tafrani zaidi ni kutokana na ile picha na video clip ambayo imesambaa mitandaoni ikimuonesha mchekeshaji Dullvany akiwa katika mavazi ya kike. Bwana, kwa nini imekuwa ni gumzo kubwa sana kuhusiana na ile picha na aliyoiposti Dullvany? Naweza nikasema ni moja ya vitu ambavyo amevifanya ni kutokana na ushabiki wake kwa nguli wa Bongo Flava Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz. Bwana, baada ya kuposti ile video clip, naweza nikasema Diamond Platnumz mwenyewe amekuja kuiliposti na kusema kwamba mtoto fala sana wewe, hapo kwenye kiitikio umeua sana, hakika kesho dina inakuhusu, ambayo ni siku ya leo hii. Na hili swala alikuwa ameliposti Diamond mwenyewe na kusema kwamba endapo kuna mtu yoyote watakuwa wamefanya kitu kizuri zaidi katika kutengeneza kama cover ya nyimbo hiyo au kitu chochote kwa ajili ya kufanyia promotion hiyo nyimbo, moja kwa moja leo hii kutakuwa na dina ambayo itakuwa imefanyika huko huko. Na naweza nikasema ni moja tu kitu kimoja kizuri sana ambacho Diamond Platnumz mwenyewe amekifanya kutokana na promotion ya wimbo huo. Lakini swala kubwa limekuja kuhusiana na ile nyimbo, kuhusiana na picha ambayo ya Dullvany mwenyewe, na watu wamekuja kufunguka na wengi wakisema kwamba huu mwaka uishe tu kwa sababu inaonekana moja kwa moja una mambo mengi zaidi. Na hii imekuja baada ya lile swala la msanii Dulla Makabila kuposti picha akiwa amepaka makeup na baadhi ya vitu vya kina dada na akiwa na muonekano wa kike zaidi. Lakini tena swala limekuja kwa Dullvany, na wengi mimi nahisi nikasema kwamba kwenye swala zima la Dullvany labda wameshindwa tu kuelewa aina ya kitu ambacho Dullvany amekuwa akikifanya. Dullvany ni mchekeshaji, kwa hivyo Dullvany anavaa uhusika wa kila aina. Kwa hivyo mfano halisi, kila siku watu wamekuwa wakimuona mchekeshaji mkongwe zaidi Joti, ambaye amekuwa akifanya kila aina ya kituko na kila uhusika amekuwa akiuvaa. Kwa hivyo naye Dullvany anaendelea kupitia nyayo zile zile za wakubwa wake kama akina Joti. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hakukuwa na ubaya wowote, lakini watu wamefunguka na kusema kwamba itakuwaje pale ambapo kwa mfano Dullvany anakuja kupata watoto na watoto wakaona moja ya picha kama zile, itakuwa ni pigo sana na watoto watafunzwa nini? Kwa hivyo ndivyo watu ambavyo wamefunguka kuhusiana na swala hilo, na mimi naweza nikasema pia kila mmoja anakuwa anachukulia swala kivile ambavyo yeye anaona, kwa hatuwezi kupingana nalo. Kila kitu kitaenda sawa kwa sababu Dullvany mwenyewe anaona na anapata maoni mbalimbali ya wadau na mashabiki wake wakubwa kabisa. Na Dullvany naweza nikasema ni moja ya wasanii wachekeshaji wenye fan base kubwa zaidi, kwa sababu katika mtandao wake wa Instagram ana mashabiki zaidi ya milioni 1 kwa maana ya followers. Kwa hivyo ana watu wengi zaidi. Kwa hivyo Mondi amesema Dullvany ni mmoja ya watu ambao atapata tiketi ya kwanza zaidi katika dina ya usiku wa leo. Una nini maoni yako kuhusiana na kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakiongelea kuhusiana na Dullvany kuonekana katika muonekano kama huo? Drop comment yako sehemu ya comment section, tutakomentisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu wakati wowote ule ambapo zinakuwa zimechapishwa. Asante sana.